Katika somo la leo tutakalojifunza, somo la jioni linasema msalaba wangu. Andika msalaba wangu. Tutajifunza somo linasema msalaba wangu. Kuna msomaji atakuwa ananisaidia? Ya, tutajifunza somo linasema msalaba wangu. Hebu tuangalie katika Luka. Katika Luka sura ya 9. Tuangalie katika Injili ya Luka sura ya 9 kuanzia mstari wa 23 mpaka 27. Luka sura ya 9 mstari wa 23 mpaka mstari wa 27.
Natangaza.
Karibu.
Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, anifuate.
Ndio. Anifuate.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake
Ataiangamiza. Na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili ya Yesu.
kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha.
Asante sana. Naomba sasa uandike vitu vinne vya msingi sana hivi. Tukianza na hii sentence ya kwanza, ngoja nitakwambia kitu cha kuandika. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata. Akitaka kunifuata. Andika hilo neno. Akitaka kunifuata. Andika hilo neno, liandike kama lilivyo. Akitaka kunifuata. Yesu anasema mtu yoyote, alafu anazungumza neno akitaka kunifuata. Kwa nini anazungumza neno akitaka? Maana yake kuna ambao hawataki, kuna ambao hawajataka, lakini yeye anatoa msimamo au anatoa maelekezo kwa wale wanayotaka. Akitaka kunifuata. Sasa kwa nini amezungumza neno hilo akitaka? Neno akitaka lina maana nyingi sana. Ya kwanza, linahitaji nia binafsi. Lazima mtu awe ana nia binafsi ya kumtaka Yesu. Si kitu cha kulazimisha. Is a free will. Si huwezi kumlazimisha mtu kumtaka Yesu mpaka yeye nia yake moyoni mwake awe ana nia ya kumtaka Yesu. Lakini pia mtu huyo pia lazima moyoni mwake amwamini Yesu, awe na imani na Yesu, awe na imani ya Yesu anayomtaka, awe na imani ya Yesu anayomtaka. Lakini mtu huyu pia inatakiwa awe na maamuzi, kwa sababu unaweza ukawa na maamuzi ya mambo mengi kwenye maisha yako, na maamuzi mengine ukayapa kipaumbele zaidi, labda yakawa ya msingi zaidi, na yale maamuzi ya msingi zaidi, na yale maamuzi ndiyo ambayo utayazingatia zaidi kwenye maisha yako. Unaweza ukafanya maamuzi ya mambo mengi mengi sana, lakini mengine ukayaona hayana umuhimu wa haraka zaidi, lakini ukayachukulia maamuzi yale ambayo unaona yana maana kwa wakati wako ule. Kwa hiyo lazima uwe na maamuzi pia. Lakini pia lazima uwe na msimamo katika kumtaka Yesu. Lazima uwe na msimamo. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingi vinakuhitaji wewe. Inategemea unaitikia kitu gani katika mvuto wake, katika asili yake, katika maana yako katika maisha. Lakini sasa pale ambapo unakuwa na msimamo wa kumtaka Yesu, maana yake unakuwa una msimamo, umedhamiria katika safari hiyo ya kumtaka Yesu. Unamhitaji Yesu, lazima uwe na msimamo, kwa sababu wakati mwingine wako watu wanaweza ukawa unapitia changamoto mbalimbali, wanakupa njia zingine mbadala ambazo wanafikiri njia hizo zinaweza zikaleta suluhisho.
Kwa hiyo wakati mwingine una uchaguzi wa namna hiyo, lakini ukibakia kwenye msimamo useme kwamba hapana, hiko sikitaki, hiko sikitaki, hiko sikitaki, lakini namtaka Yesu. Lazima usimamie kwenye maamuzi hayo kwamba namtaka Yesu, japokuwa kuna vitu vingi vinaweza vikanishawishi na vinaweza vikanihitaji mimi katika kuviitikia, lakini ukasema hapana, mimi nasimama na maamuzi yangu, namtaka Yesu. Kwa lazima usimame kwenye maamuzi. Lakini pia zinahitajika jitihada au juhudi. Huwezi ukasema namtaka Yesu lakini hauna juhudi, hauna jitihada. Wenzio wanasali, wenzio wanakwenda kwenye semina, wenzio wanasoma Biblia, wenzio wanasoma neno la Mungu, wewe huna jitihada, huna juhudi, na unasema unamtaka Yesu. Sasa juhudi inahitajika pia na jitihada. Kama wakati huu unaona haya mazingira yetu sasa hivi tumepata baraka ya mvua. Mwingine anaweza akaona usumbufu sana, lakini mtu unayemtaka Yesu huwezi kuona usumbufu. Unaona kabisa hizi ni ishara za baraka ya Mungu. Sasa wakati mwingine unapomtaka Yesu lazima uwe una mwelekeo. Lazima uwe na mwelekeo. Huwezi ukasema unamtaka Yesu afu huna mwelekeo. Haiwezekani. Lazima uwe na mwelekeo, lakini mwelekeo huo lazima uwe una mwelekeo wa kukupeleka kwa Yesu. Kuna mielekeo iko mingi. Kuna mwelekeo mwingine ambao kamwe hautakutana na Yesu. Lazima uwe una mwelekeo ambao utakupeleka kwa Yesu. Sawa. Sasa Yesu anazungumza, anasema mtu yoyote akitaka kunifuata. Ili neno akitaka kunifuata tumeliona kwa namna yake kwamba ili neno mpaka utake humu ndani yako ujisikie namna hiyo, kutaka kumfuata Yesu. Ngoja niwape mfano kidogo. Nakumbuka miaka mingi iliyopita sasa, na mwaka 2000 na ilikuwa 2022. 2022, is it? No, ilikuwa mwaka 2000, yes. Ilikuwa mwaka 2000. Kulikuwa kuna kijana mmoja hivi. Kulikuwa kuna kijana mmoja anaitwa Rafaeli. Amefariki sasa hivi, ni muda mrefu sana. Alikuwa anaitwa Rafaeli Paulo. Huyo kijana aliyekuwa anaitwa Rafaeli Paulo ndo alionisaidia mimi kuwa Mkristo. Tumsifu Yesu Kristo. Alinisaidia sana kuwa Mkristo. Kwa wakati maisha niliyokuwa naishi, sikuwa Mkristo, sikuwa Muislamu, nilikuwa hapa katikati. Mwambie mwenzio, mwalimu alikuwa hapa. Sasa nilikuwa na maisha hayo. Sasa siku moja nakumbuka kulikuwa kuna kongamano la vijana. Akanialika, akanichukua, nikaenda kwenye kongamano la vijana. Kwa kuna mambo mengi sana katika kongamano la vijana. Katika lile kongamano la vijana nilijifunza mambo mengi sana. Na mimi kwa kawaida vitu ambavyo vinaleta changamoto, napendaga sana kujihusisha na vitu ambavyo vinavyoweza kuleta masuluhisho au kuleta maana katika uhitaji fulani. Yaani napenda vitu vya namna hiyo. Sasa kuna changamoto nyingi za vijana. Hata kuna watu wengi sana wakawa wanaongea juu ya vijana. Unajua ukisema mada juu ya vijana, kila mmoja ana kitu cha kuongea. Kuna mambo mengi ya kuongea. Sasa yale mambo mengi ya kuongea ni mambo kweli ya vijana, na wakati ule ndo tuko katika wakati ule wa ujana, na tunafikiria sana, tunawaza sana, tunapenda mengi, tunataka mengi, tunataka kufanya mengi. Kuna vurugu nyingi sana kwenye kichwa. Sasa kulikuwa kuna mada inazungumzia mambo ya vijana ambayo ilikuwa inamwamsha kila mmoja. Na sasa kumbe siku hiyo katika hiyo mada watu wachache waliongea, mimi nikiwa mmojawapo kama mjumbe tu ambaye nimealikwa kwenye lile kongamano la vijana. Sasa niliongea mambo machache na wale vijana sikuwa nawafahamu, ila mwenyeji wangu ndio huyo alikuwa anaitwa Rafaeli Paulo. Alinichukua akaniambia twende zetu. Sasa baada ya hapo tukaondoka. Tulipoondoka mara nyingine akanipitia tena.
Akaniambia, bwana, sasa hivi tunakutana vijana Viwawa. Mimi nilikuwa wakati huo sijui hata maana Viwawa. Tunakutana Viwawa katika kigango cha mwenye heri Peter Feba Mabibo, kwa hiyo karibu sana. Nikasema tunakutana kufanya nini? Yaani mimi kama nafika pale nafanya nini sasa mimi? Akasema wewe utaona cha kufanya, lakini ukifika pale tunakutanika vijana, huwa tunasali, tunaimba nyimbo na tunaongea mambo mengi sana ya vijana. Na wewe ukiwa kijana tunakualika. Nikasema mimi sijajua hasa yani naenda pale kusikiliza au nafanya nani, kitu gani nitafanya au kitu gani naenda kusikia. Akaniambia utasikia huko huko, wewe twende. Akanichukua nikaenda. Nilipofika wakati ule kulikuwa kuna siku hiyo kuna siku kuna vijana wanafanya uchaguzi. Sikujua kama ilikuwa ni siku ya uchaguzi. Naona msimamizi amekuja na makaratasi anasema sasa muda umefika wa uchaguzi. Kwa hiyo nimekuja kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo inatakiwa mpendekeze mtu ambaye atakuwa mwenyekiti wenu wa Viwawa. Kumbuka mimi nilionekana siku moja tu kwenye kongamano la vijana. Wale watu hawanifahamu, mwenyeji wangu ni yule tu Rafaeli Paulo. Kufika pale nikaona jina langu limependekezwa kuwa mwenyekiti. Sasa nikashangaa. Ikabidi nataka ninyooshe mkono niulize, mimi sijaelewa kwa sababu hawa wanijui. Anayenifahamu ni huyu tu mwenyeji wangu, na tulikutana kwenye kongamano la vijana alinipeleka, na hapa ni mara ya kwanza kufika. Sasa mimi kupendekezwa kama mwenyekiti, hata sielewi kwa nini, kitu gani kimewakusanya hapa, mnafanya nini na nini. Siwezi kufikiria hata kitu cha kufanya, mimi sijui hapa. Nafikiri mnamchaguaje mtu kwa mwenyekiti msiomjua, hata kazi zenu sio. Sasa nilifikiria mambo mengi sana, nikataka ninyoshe mkono nimwambie yule kiongozi wa uchaguzi, na yeye alikuwa mgeni amefika pale hata hajui vijana. Kwa wakati nanyosha mkono, yule msimamizi ananiambiaje, hakuna kujitetea, kama Roho Mtakatifu amekuchagua, wewe amekuchagua. Isa nikaona hii mbona kama hamna uhuru hapa, mimi sielewi maisha ya hapa. Sasa wakaendelea, majina yakapendekezwa. Mara bwana nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana Viwawa. Sasa wakasema haya, viongozi wasimame waanze kusema kitu. Mimi kitu cha kwanza nilichosimama nikasema, kwanza mimi sijui hapa kuna nini, na nimealikwa kwa mara ya kwanza hapa. Nimechaguliwa mwenyekiti, nimenyoosha mkono ili mnisikilize hoja zangu, sijasikilizwa. Naambiwa Roho Mtakatifu akimchagua mtu amefanya nini? Amemchagua. Lakini niwaambie kwamba mimi sio Mkristo. Wakashtuka. Wakasema sasa imekuwaje? Nikasema hamkunipa nafasi ya kwanza kunisikiliza. Kwa hiyo hata sijui ni nini mnachokifanya hapa. Na nani kiongozi wa uchaguzi umetaja, umezungumza kwamba kuna sifa za kisakramenti. Mimi sielewi hata sakramenti ni nini. Na hizo sifa ulizozitaja za kikanisa mimi sina, hata sielewi. Kwa hiyo nakuaje kiongozi? Ikabidi aniite. Yule akasema bwana, huyu uzuru kwa huyu mtu alivyojielezea hapa, wote mnamfahamu. Akasema alikuja na Rafaeli kwenye kongamano la vijana, ndo tulipomfahamu. Tumemfahamu sasa hivi leo alipokuja hapa mara ya pili, lakini tulionao kwenye kongamano. Basi ikabidi watengue nafasi yangu ya wenyekiti. Sasa kumbe watu wengi moyoni mwao wakawa wameguswa na mimi, sikujua kitu gani kimewagusa, kwa sababu labda kuna vitu fulani niliongea vya vijana. Tulipotoka vijana wengi wakanifuata, wakasema sasa kaka unafanyaje tena? Yaani tunatamani basi na wewe ubatizwe, ufanyaje? Yaani hapa tulitamani sana uwe mwenyekiti wetu. Yaani tunashindwa kuelewa sijui maisha gani uliopitia, kwani ilikuwaje? Nikasema ni story ndefu kwenye maisha yangu. Lakini nashukuru Mungu tu kwamba rafiki yangu Rafaeli hapa amenielewa na labda amenihusisha kwenye mambo haya nisiyaelewi kabisa. Basi tukaondoka na Rafaeli. Tulipoondoka na Rafaeli, Rafaeli akaniambia, Aidan, kuna kitu fulani ndani yako nakiona na watu wamekiona, labda na Mungu anakiona pia. Sijui kama unaelewa. Lakini nafikiri ilikuwa labda umepata fursa fulani. Mimi hata sikujua maisha yako. Ulipoeleza pale na mimi nimeshangaa, kwa sababu mtaani tulikuwa tunaonana tu. Kwa hiyo ulipoeleza pale nimeshangaa. Kwa hiyo labda ndugu yangu, naomba ukafanye mafundisho ya kubatizwa. Nikasema sawa, mimi nitafikiria hilo, narudi nyumbani nitafikiria. Niliporudi nyumbani nikatafakari, kwa sababu watu wengi pale walitaka kunichagua kuwa mwenyekiti wao. Sasa nilitafakari sana yale.
Lakini nikafikiria nikasema, anyway, kwa nini naishi maisha haya? Nikaenda kujiandikisha mwenyewe kwa katekista. Na alinioji maswali mengi sana. Una wazazi? Ninao. Ili kwaje kwaje? Nikampa story yangu ya maisha. Akaniambia hamna shida, akaniandikisha. Sawa. Sasa Ukristo wangu ulianza kwa namna hiyo. Sasa kitu gani nataka nizungumze? Kwa nini nimezungumza namna hiyo? Wakati naendelea kujifunza mambo ya kiroho, ambapo mwenyeji wangu alikuwa anaitwa Rafaeli Paulo, aliyekuwa, lazima nimtaje kwa sababu ndo ametengeneza historia ya Ukristo wangu. Huyo Rafaeli Paulo ndio aliyekuwa connection kubwa sana ya mimi kulijua kanisa na kukutana labda na Mungu. Sasa huyu Rafaeli, wakati mimi nimeanza mafundisho haya ya ukatekumeni, na hapo hapo ninahudhuria semina mbalimbali za karismatiki, na hapo hapo nikaanza semina pia, nikampa Yesu maisha, nikaanza semina. Parokia moja inaitwa Saint Makulata iko Upanga kule, nilianza nayo semina, baadaye nikahamia parokia ya Manzese, nikaendelea na semina. Sasa wakati nasoma zile semina, nikamvuta naye Rafaeli, nikamwambiaje, Rafaeli, nafikiri hizi semina ni nzuri sana, sijui kama unajua, nilikuwa namuonyesha masomo yangu na kujifunza yale ya malezi na makuzi. Akayaangalia akasema, haya mimi sijayasoma. Nikasema basi uje huku. Kwa hiyo na mimi nikamuokoa. Yeye aliniokoa na mimi nikamuokoa. Sasa na yeye akaja, tukaanza wote darasa la malezi na makuzi ya kiroho. Sasa nikaanza kusoma darasa la malezi na makuzi ya kiroho, lakini hapo hapo ninasoma ukatekumeni ili nibatizwe. Sasa malezi na makuzi ya kiroho, wakati tunaendelea kusoma, tukafikia hatua moja wanasema ya maisha ya kiroho. Tulipomaliza malezi na makuzi, tukaanza kusoma maisha ya kiroho, Life in Spirit Seminar. Wakati tunasoma semina hiyo ya maisha ya kiroho, kuna muda ilifika wa kuandika barua. Unaandika barua, unamwandikia Yesu kwamba umemchagua, unapenda awe wako na mambo mengi ambayo wewe moyoni mwako unajisikia. Mimi katika barua yangu niliandika mambo magumu mno, kwa sababu nilitaka commitment yangu na Mungu iwe kubwa. Kwa hiyo nilifikiri nikiandika mambo magumu sana yataendelea kunikumbusha moyoni mwangu ili nizidi kumpenda Yesu. Kwa hiyo wakati naandika ile barua, Rafaeli na yeye ilitakiwa aandike barua yake. Sasa akaacha kuandika barua yake, akaja kusoma yangu nayoandika. Akakutana na mambo magumu. Akaangalia hapa, akaniambia, Aidani, unaelewa unachokiandika? Nikasema ndio maana natumia mwandiko wangu na akili yangu naandika. Maana yake naelewa na ninachokifanya nakielewa mwenyewe. Alafu nikamwambia, kwani haina maana kujua ninachomwandikia mimi Mungu. Hii ni it is a personal. Mimi ni mimi na Mungu wangu, haikuhusu zaidi. Kama unaandika wewe andika na Mungu wako. This is my commitment. Ni namna ambavyo mimi nataka niwe nifungamane na Mungu namna hiyo. Akasema kama mimi siwezi kuandika. Nikasema usiandike kama yangu, andika kama moyo wako unapokuambia. Akaniambia hata hivyo siandiki. Nikasema kwa nini? Akaniambia unajua mimi labda kama nilikuwa nakupa company kidogo kwenye semina. Nikasema kwa nini? Akasema yani naona kabisa mimi maisha haya kama siyawezi wezi. Kwa nini? Sasa tunafika hapa tunaimba, tunasoma neno la Mungu, alafu mimi najijua na mambo yangu mengine. Yaani naona hapa kama nafsi yangu mahali yangu mahali sio sahihi hapa kwangu. Nikamwambia kwa hiyo, akasema barua siandiki. Nikamwambia sasa kitu gani kinaendelea? Akasema wewe andika uende kule kanisani, wewe ni mtoto wa Mungu, umeitwa na Mungu. Mimi niache bado na mambo yangu. Ndivyo alivyonijibu namna hiyo. Nilikwenda kwa mwalimu wangu nikamwambia Rafaeli ameacha na amesema andiki barua, na akasema yeye na mambo yake, basi mimi niendelee na maisha yangu ya Mungu. Akaniombea sana, akaniambia ndio safari ya mbinguni ilivyo. Inahitaji maamuzi binafsi ya mtu, usimlazimishe mtu mpaka aguswe na yeye aamue na asimamie maamuzi hayo katika safari yake ya Ukristo. Kwa hiyo akasema achana na habari za Rafaeli, wewe endelea na maisha yako na Yesu. Kitu kilichotokea kwa Rafaeli, akawa ni mnywaji wa pombe. Aligombana gombana na mke wake, wanapigana pigana, lakini wote walikuwa wanywaji wa pombe. Kwa hiyo wakipigana wanasameana, maisha yanaendelea. Sasa ilikuwa maisha namna hiyo. Sasa siku moja yeye yuko kazini, mke wake waligombana naye, akabeba vitu vyote kwenye chumba akaondoka navyo. Kwa hiyo aliporudi jioni, wapangaji wakamshangaa, wakasema, Rafaeli, tulijua mmesafiri.
Akasema, kwa nini mnasema hivyo? Akasema, mke wako si amekuja hapa amechukua vitu vyote na nini? Sasa tunakushangaa wewe umerudi. Akasema, alikaa kidogo kama akafikiria hivi namna hiyo ili isijulikane kwamba mke wake kaiba tu hivyo vitu. Alitafakari kidogo hapo akasemaje? Ametangulia. Ametangulia, hamna shida. Na mimi namfuata. Namfuata. Kuna vitu vyangu fulani nataka niangalie ndani kama kuna kitu fulani kaacha, lakini hamna shida, naelewa hilo, nalielewa. Akaingia chumbani. Alipoingia akakuta pamepigwa na deki, pamesafishwa, hamna chochote. Akarudi kwa wapangaji wenzake akasema, lakini leo mimi siwezi kuhamia kule. Nataka nipumzike tu hapa, kesho nitaenda kumfuata. Wakasema, mbona akachukua vitu vyote? Akasema, msijali, hamna shida. Akaenda akachukua pombe huko, akanunua bia, akanunua na sumu ya panya. Akarudi chumbani kwake, akaweka sumu ya panya, akanywa na ile pombe. Usiku alipokuwa anahangaika anapiga piga, alikuwa anataka kutoka, hawezi kuamka tena. Wapangaji wanakuja wanamkuta povu zinatoka, wanambeba kumpeleka hospitali, kafia njiani. Kwa hiyo maisha ya Rafaeli yakaishia pale. Na kitu kilichokuwa kinaniliza sana katika maisha ya Rafaeli, kwa sababu ndio babangu wa kiroho wa kwanza kunionyesha njia, alafu yeye mwenyewe haitaki hiyo njia, akaikataa. Kwa hiyo nataka nikwambie hii habari ya kumfuata Yesu kama kanuni alivyozitoa Yesu, anasema mtu akitaka, mtu yoyote akitaka kunifuata, maana yake mpaka mtu atake mwenyewe toka ndani. Huwezi kumlazimisha mambo haya. Mambo haya ya kiroho huwezi kumlazimisha. Ni mpaka huku ndani mtu ajisikie namna hiyo. Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo kwamba kutaka, kutaka. Haya, tuandike kitu kingine cha pili. Andika na ajikane mwenyewe. Kitu cha pili andika. Na ajikane mwenyewe. Na ajikane mwenyewe. Kitu cha pili hicho Yesu anatoa. Hizo ndizo principle Yesu anazitoa katika kumwelekea yeye. Cha pili, kujikana mwenyewe. Waingereza wanasema die to self. Die to self. Ngoja tuangalie hili neno Yohana sura ya 12 mstari wa 24 mpaka 25. Kujikana mwenyewe maana yake kuna vitu vingi katika maisha yako ambavyo kuna vitu vingi katika maisha yako, kuna vitu vingi katika maisha yako ulikuwa umezoea kuvifanya, umezoea kufikiri hivyo. Kuna mifumo fulani ambayo imejengwa na mazingira au na namna zozote za maisha ulioishi, inawezekana na malezi. Mifumo ile ina mahitaji fulani ya kukuendesha au ya kukuongoza katika mambo fulani katika maisha yako. Sasa kujikana mwenyewe maana yake unaanza kudisconnect, unaanza kukata ile mifumo kwenye maisha yako ili ubakie na mfumo wa mbinguni. Si kitu rahisi. Mifumo ile imechukua nafasi kubwa ya maisha yako, labda kwa muda mrefu, na labda umeona ndiyo maisha yako kwa namna ile. Sasa hiyo mifumo ambayo ilikuwa inakuongoza katika kufikiri kwako, katika kufanya kwako, katika kutenda kwako, katika kuamua kwako, ile mitindo ambayo ilikuwa muda mrefu ni la familia katika maisha yako, sasa unaambiwa kujikana mwenyewe. Maana yake mitindo hiyo au namna hizo ziweze kubadilika, iingie namna nyingine tofauti isiyotokana na asili yako na malezi yako na rafiki zako na jamii yako na maisha yako unayoishi. Uingie kwenye mfumo mwingine mpya kabisa ambayo hujawahi kuishi, lakini unaongozwa kuishi mfumo huo. Si kitu rahisi kujikana mwenyewe. Tusome hiyo.
Natangaza,
Ehe.
amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi
Ndiyo. Chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa,
ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake,
hukaa hali hiyo hiyo peke yake.
bali ikifa
Ikifa hiyo chembe ya ngano
hutoa mazao mengi.
inaanza kutoa mazao mengi.
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye Nafsi yake
Aipendaye nafsi yake ataiangamiza, Yule anayeichukia nafsi yake sasa
katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Ngoja nikwambie kitu. Kufa wewe, die to self, maana yake ni kuna vitu fulani lazima vife katika maisha yako. Lazima vife na lazima ukubali vife hivyo vitu katika maisha yako, ili vinapokufa hivyo vitu katika maisha yako ndipo vinachanua vitu vya kimungu katika maisha yako na unaingia kwenye mfumo mpya.
Amina.
Hiyo mbegu lazima ife. Hiyo nafsi inapokufa tu, na ndipo mwanzo wa mbegu. Wa biolojia wanasema ina germinate from the soil, kutoka chini, manake inaanza kuchipuka, inaanza kupanda juu namna hiyo. Lakini lazima iweze kufa hiyo mbegu. Bila kufa hiyo mbegu haiwezi kuchipuka kutoka chini na kuanza kupanda juu. Kuna mambo katika maisha yetu lazima yafe. Let them die, lazima yafe hayo mambo. Hata kama yalikuwa mazuri na mtindo wako wa maisha na mfumo wako, lakini kwa ajili ya kumfuata Yesu ni kujikana. Anasema ajikane mwenyewe. Kujikana ni hatua hiyo, si jambo rahisi kama unavyofikiria, kwa sababu ni jambo ambalo linagusa your being, linagusa uasili wako na mifumo ambayo imekuwa na nguvu katika maisha yako kuongoza maisha yako. Kubomoka mifumo hiyo ambayo imekuwa inaongoza maisha yako kwa muda mrefu, kwa mara moja ibomoke, alafu uingie mfumo mwingine kabisa wa maisha ambayo hata wengine wanakushangaa, wanasema ah, huyu mbona amekuwa tofauti tulivyomuona, mbona tulivyomzoea anaishi maisha tofauti. Si kitu rahisi. Inahitaji ushirikiano wa mawasiliano na mahusiano yako na Mungu lazima yawe makubwa, ili vitu vingine vife katika maisha yako. Ndani yako, labda nikwambie ndani yako una nini? Ndani yako kwanza una vitu vya asili ya kibiolojia kutoka kwa baba na kwa mama, navyo vinafanya kazi tena kwa kasi sana. Tuache hiyo biolojia. Ndani yako una vitu vya asili ya miungu ya kwenu vinafanya kazi ndani yako. Unajifurahia tu ukoo wako kwa jina linaloitwa ukoo wako. Unajua kwamba ukoo wako, jina la ukoo wako, unajua ni kitu gani lilichobeba? Kuna miungu hapo. Haya, acha hiyo miungu sasa. Ukitoka hapo, kuna kitu kingine kilichobebwa ndani yako, laana uliorithi katika mifumo ambayo ya kifamilia ulioikuta. Ipo hiyo. Haya, tumetoka kwenye laana. Kuna dhambi, kuna mifumo ya dhambi ulioirithi huko. Sasa mifumo yote inayofanya kazi hiyo, mfumo wa kimiungu, mfumo wa kibiolojia, mfumo wa dhambi, mfumo wa laana inayofanya kazi kwenye kizazi chako, ndio hiyo inaiongoza personality yako, inaongoza namna yako ya maisha au mtindo wako wa maisha. Unaongozwa na hiyo mifumo ambayo imefumwa, ina nguvu katika maisha yako. Sasa kujikana mwenyewe maana yake kuruhusu mfumo wa Mungu disconnect, uanze kukata mifumo mingine yote, alafu ubaki mfumo wa Mungu katika maisha yako, na ndipo sasa uongoze maisha yako. Kwa tunapozungumza kujikana mwenyewe, kuna kazi kubwa katika ulimwengu wa roho inayofanyika. Hatujikani kwa nguvu zetu, huwezi kusema tu kwamba sasa najikana mwenyewe. Kuna mawazo mengine yanakusumbua. Kuna watu wengine hapo wanapambana na mawazo fulani, wameshafanya toba, wamefanya nini, bado wanaendelea kupambana na hayo mawazo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie mwenzio unapambana na nini? Mwambie ujue bado hatujaenda mbinguni. Mwambie unapambana na nini sasa? Sawa. Kwa tunapozungumza kujikana mwenyewe, tunazungumza mchakato wa vitu vingi katika maisha yako ambavyo vina nguvu ya kusukuma na kuzungusha maisha yako. Sasa kujikana mwenyewe maana yake unaanza kuruhusu hiyo nguvu ya Mungu Ianze kuingia kwenye hiyo mifumo na misa ya ukombozi. Tuliona nguvu kubwa ya Mungu inakuja hapa. Maana yake kuna maagano mengine na mikataba mingine walishafunga mababu huko. Ngoja tusome hapo kwa haraka uone hiki kitu. Kuna wengine mambo haya waga hawayaelewi sana. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Lakini hapo hapo andika haya maandiko yote. Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Narudia. Maombolezo. Usiniambie Agano la Kale, Agano Jipya, kutoka Yeremia. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nirudie tena. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Ngoja niende taratibu kidogo. Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Naelewa sana wale watu wanaopata shida, unaweza ukataja mstari alafu akahangaika. Huwa nawaelewa sana. Ufahamu umeteswa, vitu vingi vimeshambuliwa. Kwa hiyo unaweza ukamwona kama jirani yako kero, lakini muonee huruma, mgonjwa, tuko hapa hospitali. Sawa eh? Kwa hiyo akisema hebu rudia tena, usichoke, mwambie mwenzio tuko kliniki ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo namuelewaga sana. Mimi zamani nilikuwa nachukia, tunatajua mstari namna hiyo, alafu mtu anakuja, hivi ni ngapi ile? Unaandika. Hivi ni ngapi? Nikasema sio nihame kwenye kiti, nihamie kwenye kiti kingine. Lakini baadaye nilipokuja kufundishwa nikasema lazima ukae karibu na mgonjwa kusaidiana naye taratibu taratibu ili dozi ziendelee na uponyaji uendelee, ama sivyo? Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida kabisa, wala usipate shida. Tunapoendelea kupona kwa Yesu, na ndipo ufahamu wetu unaponywa zaidi na utu wetu wa ndani unaponywa zaidi, na kumbukumbu, akili, hisia zetu zinarudi katika mfumo wa uumbaji wa Mungu, na unakuta sasa kila kitu kinakuwa sawa sawa. Masikio yangu yanaweza kasikia vizuri, macho yangu yakaona vizuri. Yesu Kristo. Haya, Maombolezo hapo 5:7.
Natangaza, baba zetu walitenda dhambi
Tangaza. Baba zetu walitenda dhambi, hawapo sasa,
hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
na sisi tumeyachukua maovu yao. Kuna wengine waga waamini mambo, ukitaja mababu wanasema waache wapumzike kwa amani, hizo dhambi zao zilishasamehewa na Mungu. Wote tutataja mababu, mababu, mimi sijalisi kitu chochote. Kuna mtu mwingine waga hatuelewagi tukiongea lugha namna hiyo. Ukieleza unaambiwa mambo nyinyi mnazungumzaga, mnafukua fukua makaburi ya acheni, tulishawazika wale. Kama mliwazika bado they are spiritual being, bado wako kiroho wale watu, mlizika mwili wao. They still cooperate with us in another form. Wako bado wanaishi lakini kwa namna tofauti. Kwa hiyo usije ukasema kwamba wale watu tulishawazika tukamaliza mambo yao. No! Hamjamaliza, kwa sababu mambo yao sio mwili wao tu, yako kiroho na yanafanya kazi. Kwa hiyo lazima tuyashughulikie hayo mambo. Tusome tena hiyo Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza kwa haraka haraka.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Akasema, mimi ni Bwana Mungu wako, ndiyo, katika nyumba ya utumwa,
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa nataka upate picha hapa. Yeremia, hapa Maombolezo ya Yeremia anazungumza kwamba juu ya baba zetu, our ancestors, mababu zetu hapa, wahenga wetu. Lakini hapa huyu Kutoka Musa anazungumzia juu ya miungu mingine. Sijui kama unapata connection. Kuna asili ya mababu ambao waliingizwa kwenye ibada ya miungu. Hivyo vitu vyote ambavyo tunapambana navyo katika maisha. Anyway, twende hapo kwenye Yohana 9:1 mpaka 3. Yohana 9:1 mpaka 3.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Alimwona mtu, ndio,
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi,
Wakasemaje? Rabi, ni yupi aliyotenda dhambi?
mtu huyu au wazazi wake?
Aha, mtu huyu au wazazi wake? Kumbe hata wanafunzi walielewa kuna dhambi zingine ambazo au asili nyingine zinatoka kwa wazazi zinakuja kwa watoto. Sasa wanauliza, wanasema, huyu ukipofu wake unatokana na nini? Je, ni dhambi zake au dhambi za wazazi wake? Kwa hiyo kuonyesha wazi kumbe kuna mambo ya asili yanayotoka kwa wazazi yanaweza pia kaja yakaasili watu wengine. Endelea kidogo hapo. Yesu alitoa ufafanuzi hapo.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake,
Yesu akajibu, yeye huyu mtu hakutenda dhambi wala wazazi wake. Maana yake tatizo la huyu mtu au shida ya huyu mtu haiko kwenye mfumo huo, hajafungwa na miungu, hajafungwa na kitu. Endelea.
bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Aha, sasa kwa yule mtu kipofu, Yesu alitoa ufafanuzi kwamba kipofu huyu ni kwa sababu Mungu aliamua awe hivi ili Mungu afanye utukufu wake kwa kuweza kumtoa katika upofu wake. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kazi ya Mungu, haihusiani na dhambi za yule mtu, haihusiani na dhambi za wazazi wake. Lakini inaonyesha wazi kabisa kuna mambo ya asili yanaweza yakaleta shida kwenye safari yetu ya kiroho na yakatusumbua sana. Haya, tulizungumza kujikana mwenyewe. Hebu tuendelee sasa, endelea mstari, twende turudi katika injili yetu ya Luka. Kuna neno anasema, liandike neno hili la tatu sasa. Ajitwike msalaba wake kila siku. Liandike hivyo hivyo. Ajitwike msalaba wake kila siku. Ajitwike msalaba wake kila siku. Ajitwike msalaba wake kila siku. Sasa nataka tujaribu kuangalia juu ya msalaba huu. Msalaba wako ni nini au msalaba wangu ni nini? Kuna wengine wanafikiri kwamba msalaba wako anaweza akawa ni mume wako, anaweza akawa mke, anaweza akawa watoto, inaweza ikawa si makuzi, inaweza ikawa kitu gani. Watu wanafikiri namna hiyo. Lakini nataka nikwambie msalaba wako hauhusiani na mume na mke wala na kitu kingine chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Utakosea sana mume wako kumuita msalaba. Wewe uliolewa na msalaba sio? Au mke wako msalaba, umeolewa na msalaba. Au mtoto wako unamuita msalaba. Utakosea sana na utamtendea haki, kwa sababu na yeye pia ana msalaba wake. Na yeye pia ana msalaba wake. Sasa huyo mtu ambaye wewe unamuita msalaba, na yeye ana msalaba wake. Sasa na yeye atakuwa nani? Sawa eh? Kwa hiyo kuna mambo ya namna hiyo tumekuwa tunaita watu wengine kwamba msalaba. Nataka uandike maneno haya kama yatakusaidia zaidi juu ya msalaba. Haya, andika msalaba wako ni kile kitu unachoshindana nacho katika kutafuta utakatifu. Msalaba ni kile kitu unachoshindana nacho katika safari yako ya kutafuta utakatifu. That is your cross. Ikiwa unashindana na dhambi katika kutafuta utakatifu, hiyo dhambi imekuwa msalaba. Ukiwa unashindana na jambo fulani ambalo ni kikwazo sana kwako kuwa mwema, au kumpendeza Mungu, basi ujue huo ndio msalaba. Lakini sio binadamu. Binadamu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu hawawezi kuwa msalaba. Ila pale wanapokuwa wanashindana na wewe katika wewe kuutafuta utakatifu, wanakuwa wana roho inayosababisha wewe kukuzuia au kukuletea kwazo la safari yako ya utakatifu. Kwa hiyo kikwazo kikubwa au msalaba wako sio yule mtu, ni ile roho ya upinzani inayoanza kuharibu hali yako ya kiroho, your spirituality. Huo ndio msalaba wako, lakini sio yule mtu. Kuna hali ambayo iko ndani yake. Hiyo hali sasa adui anaitumia kuwa kikwazo cha wewe katika mambo ya kiroho, ndio inakuwa msalaba. Ambacho wewe kinakuzuia katika safari yako ya utakatifu ndio msalaba, na ndio inatakiwa uendelee kupambana na iko kitu au na hiyo hali, endelea kupambana nayo namna hiyo. Sawa na Mungu. Ni hatari sana kumuita binadamu msalaba, hatari kubwa, kwa sababu kuna vitu fulani hutavifanyia kazi kikamilifu katika maisha yako, na utaanza kuona tatizo ni mtu. Katika safari yako ya kutafuta utakatifu, ona tatizo ni mazingira yako hayo yanayokuzuia utakatifu. Huyo ndo adui mkubwa. Alafu adui mkubwa mwingine ni shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini shetani sio msalaba wako. Msalaba wako ni yale mazingira au ni vile vitu ambavyo vinakuletea vurugu katika kutafuta utakatifu wako. Ndio unaitwa msalaba. Ngoja niwape mfano mmoja. Kuna familia moja nilikuwa nakwenda kuishirikisha neno la Mungu. Ni wanajumuiya wenzangu, lakini Mungu alinigusa kwamba hiyo familia niwe naishirikisha neno. Ilikuwa mbali kidogo na Mungu, walikuwa na mambo mengi sana, lakini Mungu akanishuhudia kwamba nikae nao nianze kuzungumza nao taratibu, hatua kwa hatua. Sasa nilikuwa na tuition ya kiroho. Mwambie mwenzio tuition ya kiroho. Kwa hiyo ilikuwa ikifika jioni saa 12 mpaka saa 1 ninakwenda kwenye hiyo familia, tunasoma Biblia, tunatafakari, afu tunaomba. Kwa hiyo ilikuwa muda wetu tunakwenda kila Jumatano tunakutanika saa 12 mpaka saa 1, tunafundishana neno, tunaomba. Sasa siku moja ile familia akawa msikivu sana yule mama kwenye ule nyumba na watoto wake wawili. Kwa hiyo Jumatano wanakuwepo, wanajua saa 12 mimi nakuja, tunakaa tunaongea, nasoma neno la Mungu. Sasa mme wa yule mama alikuwa ni mlevi sana, na mara nyingi alikuwa anakuja akilewa, amelewa, anarudi anatukuta sisi tuko pale nyumbani, na ananifahamu kwa sababu ni mwanajumuiya mwenzangu. Sasa siku moja yule baba akaja akaniuliza swali moja, akasema, Aidan, kwa hiyo umeona familia yangu ndo tuna dhambi sana duniani kuliko watu wengine, ama sio? Nikasema hapana baba, sina maana hiyo. Akasema naonaga kila nikijaga mida hii una Biblia unamfundisha mke wangu na watoto wangu, kwani hauna watu wengine wa kuwafundisha? Hawa tu mke wangu ndo hao wenye dhambi, au familia yetu sisi tunaona tuna dhambi sana? Nikasema hapana baba, mbona wewe mtakatifu sana, mimi dhambi yako sioni. Sioni dhambi yako, wala sijui dhambi yako. Lakini hawa nasaidiana nao kwa sababu wanapenda kujifunza neno la Mungu. Akasema sasa sikia Aidani, nakwambia wewe kama umempenda huyu mke nakupa bure. Beba chukua. Na hawa watoto ukipenda uwafundishe zaidi wawe kwako kabisa, beba chukua. Mimi hapa siwezi nikawa nyumba yangu ndio sehemu ya kuhubiriwa. Mimi mwenyewe mhubiri. Alafu mtu mwenyewe anaosema amelewa pombe, anasema hivi anatikisika tikisika. Mimi mwenyewe mhubiri. Hapo sasa nikasema hapa kazi ipo. Mimi nikanyamaza kimya, wote wanamuogopa yule mzee. Alafu akanionyo la mwisho akaniambia, sasa naingia ndani. Nikitoka ndani natoka na panga. Na nikitoka na panga, Aidan wa kwanza kukuona wewe. Mtu mwenyewe anayosema namna hiyo anatikisika tikisika namna hiyo. Akaingia ndani. Alipoingia ndani yule mama akasemaje?
Akasema baba, tumalize tu kipindi hapa. Huyu baba akishalewaga naye anaweza akatoka na panga kweli. Hebu tuondoe shari bwana. Nikamwambia yule mama, nikasema mama, sikia. Unamwona mzee aliyoingia ndani? Hatoki. Anaenda kulala moja kwa moja nje, hatoki. Sisi tuendelee na kipindi. Mama akawa kila nikimfundisha anaangalia angalia mlangoni. Ama sivyo? Nikamwambia mama, nenda ndani ukamwangalie baba. Alipoenda akamkuta kalala hivi. Hii miguu na viatu vinaning'inia hivi kwenye godoro. Na hajavua viatu na socks na kichwa kimeelekea huku. Yule mama ikabidi kwanza amlaze vizuri, amvue viatu na soksi ndo atoke nje. Akasema nimemkuta kalala na viatu na soksi. Nikasema hapo sasa ndio huyo anataka kumkata mtu na panga. Sawa? Lakini kitu habari njema ni hii, yule mama sasa hivi ninavyowaambia ni mtumishi mkubwa mno wa Mungu. Anahubiri Injili. Na watoto wake ni watumishi wakubwa, wanawasaidia watu maelfu na maelfu kumjua Mungu. Ile ilikuwa kama mbegu kukaa na wale yule mama amekuwa na injili nzito, ni kali, sijawahi kuona. Yaani mpaka nikimwangaliaga nasema hivi kweli ni mtoto wangu huyu au ndo nilimzaa mwenyewe, mbona sasa hivi upako amenizidi? Sio kama unanielewa. Yaani kulikuwa kuna neema kubwa sana. Yule mama akinionaga anafurahi mpaka analia machozi, anasema Mungu aliyekuongoza ufike kwenye mlango huu kutuambia habari njema za Yesu, huyu Mungu nampenda mno. Amefanya kazi kubwa katika mlango huu, katika mji huu. Mama anaongea huku machozi yanamtoka. Wewe fikiria, ningekuwa kukata tamaa kuwahubiria Injili, baba ameshaniambia nakupa huyu mke bure, beba. Lakini nikajua yule mzee nikamsamehe bure, wala sikushughulika naye. Lakini kitu gani niliona? Spirit, ile roho ya ulevi na upinzani wa mambo ya Mungu ndio ilikuwa ndani yake. Kwa hiyo nilipokuwa naongea naye na mimi sikupata shida na wala sikumchukia. Niliendelea kumpenda huyu mzee, ila nilijua kuna utawala ambao unatakiwa ung'oke ndani ya huyu mzee, wala sio yeye. Sikuwahi kumchukia hata siku moja, nikawa nampenda na barabarani nasimama tunaongea naye, na yeye hata alisahau aliporopoka, ameasahau hata hajui. Na mke wake ndo akamwambia hivi, unajua siku moja ulivyomjibu Aidani, hey, mimi niliongea nini? Niliongea nini? Hata hajui. Sasa hivi hana pombe, sasa hivi anashangaa. Akasema ni mambo ya aibu, ni mambo ya aibu kwa mtoto wangu. Mzee mzima kabisa. Alipoambiwa na mke wake aliogopa. Hata nikaa nakutana naye naona kama ana wasiwasi. Akamwambia mzee, hapana, mimi najua mambo hayo sio wewe. Anyway, ndio mambo ya namna hiyo. Mambo ya ufalme yanakwenda namna hiyo. Kwa hiyo msalaba uko kwa namna hiyo. Kujitwika msalaba kila siku. Alafu kitu kingine cha ngapi sasa? Kitu cha nne. Hapo ndo tutakaa sana. Ngoja turudi tena hapo kwenye injili yetu. Kuna kitu cha nne hapa Yesu amekizungumza kizito. Ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kuna neno andika anifuate. Andika anifuate. Umeona kuna mambo ambayo unashughulika nayo na ndio utaweza kumfuata Yesu. Mambo mangapi? Matatu haya. Ukishughulika nayo linakuja hili jambo la nne, ndilo litakuwa safari yako rahisi kabisa. La kwanza ni nini? Aha, jambo la kwanza ni kutaka. Akitaka kunifuata. Jambo la kwanza katika moyo wako lazima uliweke nia ya kutaka kumfuata. La pili, kujikana mwenyewe ni jambo la pili. Haya, jambo la tatu, kujitwika msalaba. Mwambie kwanza mwenzio, msalaba wako ushaujua? Ni hatari kama mpaka sasa haujaujua msalaba wako, alafu unasema namfuata Yesu. Yaani hujapita kwenye process. Mwambie mwenzio, umepita kwenye hizi hatua. Ukiniambia haujaujua msalaba wako mpaka sasa, basi nitakwambia urejee kwenye hizi hatua uangalie kuna kitu hakiko sawa. Na shida kubwa huwa hatutaki kujitwika msalaba yetu. Hiyo ndio shida kubwa. Mimi nimuombewa nini huyo? Kuna mtu mume wake mlevi, afu namwambia mama, unaweza ukaomba kwa ajili ya huyu baba akaacha ulevi. Akasema baba hilo, hebu liache tu, kwenye familia yako yao wote wanalewa.
Mimi nimuombee nini? Hebu mwache tu. Hajajua kujitwika msalaba wako maana yake kumwombea mume wako aache pombe. Uko sahihi kabisa, kwa sababu msalaba wako ni nini? Sio mume. Msalaba wako kuna kitu ndani yake, iko kitu kinamzuia yeye utakatifu wake na kinakuzuia wewe utakatifu wako, ndio msalaba. Mwambie mwenzio, sijui kama unaanza kuelewa. Kwa hiyo kitendo cha wewe kumwombea mume wako uko sahihi kabisa kwamba aache jambo fulani ambalo ni baya, kwa sababu unaona linamwathiri yeye, linakuathiri wewe, linaathiri familia. Hilo ni msalaba, lakini sio yeye msalaba. Mwambie mwenzio, sio yeye msalaba. Hilo jambo ndio linaitwa msalaba. Haya, twende kipengele cha ngapi sasa? Hii kumfuata. Ngoja tuone sasa habari ya kumfuata Yesu. Napozungumza habari ya kumfuata Yesu si rahisi. Kanuni za Yesu ni nyingi sana. Wakati mwingine kuamka saa 8 ya usiku unaamka unaanza kuomba. Wakati wengine wanakoloma kabisa. Wewe umeamka pale unaanza kuomba, Baba katika jina la Yesu nikuone kwa ukuu wako na kwa uweza wako. Wengine wamelala wamekoloma, wakati wengine wachawi wanapita pita hivi, wanazunguka zunguka. Wewe umekaa unaomba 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 unaomba, vitu vinabadilika vinabadilika vinabadilika, mambo yanatendeka. Ngoja nikupe story moja ndogo sana. Nikupe story moja ndogo sana. Kuna kijana mmoja anaitwa Amos, alikuwepo mtaani kwetu. Huyo kijana anaitwa nani? Amos, alikuwepo mtaani kwetu. Wakati huo bado hata sisi hatujampa Yesu maisha. Huyo Amos alikuwa anapita barabarani huku anaimba tenzi za rohoni. Ukimwona tu anapita na ndio utasikia cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Anapita anaimba peke yake, anapita kwenye mitaa namna hiyo. Yaani tukimwonaga tunaonaga kama unaweza kupunguza utakatifu wake, unaacha aimbe tu, unampungia mkono. Unaona kama ukiongea naye kama unapunguza fulani package fulani ya kiroho. Kwa hiyo inabidi umpungie mkono, maana yuko rohoni mpaka anaogopesha. Kwa hiyo unaogopa hata kumuita Amos, unamfanya tu. Sio kama unaelewa. Anapita, alafu hata salamu zake zilibadilika. Akipita akiwakuta vijana namna hiyo, anawaambia vijana na Bwana wasaidie. Alikuwa na salamu za kipekee mno. Anaitwa Amos, alikuwa mtaani kwetu. Kwa hiyo huyo Amos kuna wakati alifunga, alikuwa anafunga saba kavu. Amefunga amefikia 4 kavu, hiyo 4 kavu akaanza kuyumba yumba namna hiyo. Wazazi wakamwambia ngoja tukoroge uji, akasema hapana, Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Kazi bado inaendelea. Aliendelea siku 7. Akamaliza hizo siku 7 ndo akaja akafungulia. Kulikuwa kuna neema kubwa, kuna mafuta makubwa katika maisha yake Amosi. Pale mtaani kwetu Mabibo kwa naishi naye. Sasa sikiliza kilichotokea. Kikatokea wakati mmoja, kuna binti mmoja jirani alikuwa house girl. Sijui walikutana vipi hao watu na mtakatifu mkubwa namna ile. Bwana wakakutana na yule binti, walipokutana naye kwa mara ya kwanza tu mimba. Sasa yule binti alipopata mimba, kitu kilichotokea, yule mzazi sasa, yule mama mwenyewe ambaye mwenye nini, bosi wake akamuuliza yule binti, anamwambia, binti, hebu tuambie vizuri, shida ni nini? Akasema, mama, mimi ni mjamzito. Akamwambia, mimba ya nani? Akasema mimba ya Amos. Akasema, Amos! Amos yule, Amos yupi? Huyu anayeshika Biblia anaimba Tenzaloni, Amos yupi? Akasema huyu huyu anaimba Tenzaloni. Akasema mbingu iko kazi jamani, mbingu iko kazi. Amos huyu. Akasema mtoto we pepo wewe, muongo. Akasema mama kweli. Akasema pepo wewe, unaangusha watumishi wa Mungu. Akasema ngoja nimuite Amos. Akamtafuta Amos. Amos wakati huo naye yuko nyumbani ana mafungo, anaomboleza juu ya ile dhambi, anapaka na majivu, anasema Bwana, mteule wako ameanguka. Bwana nisaidie. Aibu hii aibu hii itaenda wapi baba? Baba nisaidie. Anaomba, anaomboleza na amepaka majivu. Yule mama akafika akagonga, akasema namhitaji Amos. Akasema Amos anaomba. Akasema mwambie mambo anamhitaji. Akafika, Yule mama akazungumza naye akasema, Amos, naomba nikuulize swali moja tu nijibu basi mimi naondoka. Swali langu ni hili. Binti yangu anasema ni mjamzito. Nihakikishie, ni kweli umeshiriki naye kimwili? Amos akasema, mbele za Mungu lazima niseme ukweli, nimeshiriki naye siku moja. Na akasema siku moja hiyo niliyoshiriki naye siwezi kukataa akisema ni mjamzito, kwa sababu nafikiri alikuwa yuko katika hali yake ya kupokea. Sasa mimi niko hapa kwenye toba, namuomba Mungu, lakini naomba na kuahidi kitu kimoja, huyu ndiye atakuwa mke wangu, sihitaji tena kuwa na mtu mwingine. Waambie wazazi wake, mimi nitawaambia, lakini huyu binti sitaki niharibu maisha yake, naomba awe mke wangu kabisa. Aibu hii kwenye kanisa naipeleka wapi? Mtaani naipeleka wapi? Huku analia Amosi. Akasema sijui, nimeanguka, lakini naona Bwana atanirehemu. Akaomba akalia pale. Yule mama akasema sawa, mimi nafanya mawasiliano. Yule mama akasema Amos, tunavyokupenda tutakulipia na mahari, bebe tu, chukua huyo awe mke wako. Kweli alimsaidia. Akasema beba Amos, mambo yenyewe yashaharibika na wewe mwenyewe umekubali, na sisi tunapenda imani yako iendelee na utakatifu wako, na hapa mtaani umetusaidia kuomba na nini. Hata sisi hilo anguko lako sio kwamba tunafurahia, kwa sababu wewe umekuwa kijana wa mfano ukisaidia mtaani. Tunataka tuifiche hiyo aibu yako. Tunajua tunafanyaje, lakini tutakaa, tutaongea, tupambane wa mama, tuongee watakaoelewa wa kuficha aibu yako, tulimalize jambo lako hilo. Akasema endelea kumwomba Mungu wako, lakini sisi ngoja tuone namna tutakavyopambana kwa jambo lako. Akaondoka akamwacha. Yule mama alikuwa mzuri sana, naye pia ni mtoto wangu wa kiroho. Kumbuka huyo mama alikuwa tayari ameshaonja neema ya Mungu, kwa hiyo hofu ya Mungu, na anahitaji afanye kitu kizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa yule Amosi akajihukumu mwenyewe, akawa yuko nyumbani, hawezi tena kwenda kanisani, hawezi tena kuimba tena saloni, yuko nyumbani, kazi yake anaomba na vitu vya namna hiyo vinaendelea hapo. Sawa wana Mungu. Kwa hiyo maisha yalikuwa yanaendelea namna hiyo. Sasa kitu kilichotokea hapo hapo, mwezi huo huo, mimi ndo nampa Yesu maisha, na mimi mtaani nabeba Biblia. Naanza kuondoka mtaani, na vijana wakaniambia, tulimuona Amos. Wakasema wewe Aidani usituchekeshe bwana. Wewe Aidani, wewe usituchekeshe. Tunakupa miezi 6 tu. Amos alikuwa anatuimbia tenzi za rohoni. Wewe Aidani, wewe utaweza habari hiyo bwana? Kama inamshinda Amos, wewe utaweza? Amefunga 7 Amos. Na wewe utaiwezea wapi hiyo habari bwana? Habari ngumu sana hiyo mambo ya rohoni bwana. Huwezi. Nikasema naweza, kwa sababu aliyeniokoa mimi amenipa neema ya kutembea. Najua nitaweza, yuko kunisaidia. Nikaendelea. Nilipoendelea, wakati naendelea kufanya maombi, nikaitafuta familia ya Amosi. Amosi kweli yule binti akanani, wakamlipia mahari na kitu gani, wakamleta kwake, akaanza kuishi naye kabla ya kubariki ndoa. Sasa nilimuendea Amosi kwa sababu yule ndo alikuwa mbegu ya roho katika mtaa. Unajua kuna watu wengine lango la mtaa, kwenye mtaa mwingine kuna mtu mwingine anaweza akapata wokovu akawa lango akaamsha wokovu kwenye eneo lake. Sio kama unaelewa. Amos alikuwa lango la lile eneo la Mabibo tunalokaa. Nani asiyemjua? Na mimi nilivyorudi nikasema lazima nirudi kwenye lango, nirudi kwa Amos, nikae tuombe naye, alafu nimwambie Amos, nimpe moyo, nimwambie Amos, nyanyuka tena. Usijihukumu kwa hiyo dhambi. Amka tena, kwa sababu ushamkubali huyu mke na huyu na hii familia, umekubali utamuoa. Usiendelee kujihukumu kwa sababu ulikuwa unahubiria watu na ulikuwa umeishi utakatifu sana, ukabakia unajihukumu, ukabaki hukumu zako. Shetani atakutesa na hizo hukumu. Nyanyuka. Nikaanza kuomba naye Amos. Omba naye, omba naye. Ilikuwa kazi kumtia moyo, kwa sababu alikuwa anasema, Aidan, mimi hapa naona hata ujasiri sina, nguvu sina, hata ya kubeba Biblia mtaani hapa naeleweka vipi? Nikasema Amos, utabeba. Tunaomba. Mimi naomba wewe unyanyuke, kwa sababu wewe ndio lango. Umetikisa tikisa mtaa huu, linyanyuke tena lango. Kuna watu wengine, mimi Bwana ameninyanyua tena, tushambulie hii Mabibo, tushambulie hapa ili kazi iwe rahisi. Nikaendelea kuomba naye, nakutana naye, naomba naye, nakutana naye, naomba naye, tunatembea naye, sengine naenda naye kanisani, naomba naye, naomba naye, naomba naye. Mke wake naye siku moja nikaja nikamhubiria, naye akampokea Yesu. Nikasema yeye, familia inaongezeka. Sio kama unaelewa. Kazi ikaendelea.
Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, safari hii ya wokovu ni safari ambayo inahitaji sana ukaribu na Mungu. Safari nzuri sana hii, ya baraka sana, ya ushindi sana, lakini usikae peke yako. Lazima uwe kwenye jumuiya. You have to be in the community. Uwe ndani ya jumuiya ya wanayoamini, jumuiya ya waliompokea Yesu, jumuiya ya wanaojifunza Biblia, jumuiya wanayoomba. Hapo utakuwa salama. Lakini ukiwa mtu wa makongamano, tumeisha kongamano hivi, alafu unarudi nyumbani namna hiyo, utamalizikia huko. Tunapeana joto la kiroho tunapokutanika pamoja. Yale maombi yanaongeza joto, ile nguvu yako ya kustahimili, ya kuendelea inaongezeka zaidi unapokutana na wenzako. Familia zinapokutana za watoto wa Mungu, huwa kuna uwepo wa Mungu mkubwa wa kusaidia, wa kumtia nguvu kila mmoja. Yuko aliyovunjika moyo anatiwa nguvu, yuko aliyokata tamaa anatiwa nguvu, kwa sababu tukikutanika sote pamoja tunaongeza uhai, tunaongeza maisha ya kiroho, tunaongeza nguvu ya kiroho. Tunapaswa tuingie ndani ya jumuiya ya wanayoamini, ndani ya jumuiya ya kiroho, katika kujifunza neno la Mungu, katika kupata maarifa ya kiroho. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Jumuiya hiyo itakusaidia kupata maarifa. Vitu vingi vinahitajika uvifahamu juu ya kiroho, na huwezi kuvifahamu nyumbani peke yako. Kaa na jamii ya kiroho ambayo wengine wamepitishwa hatua kidogo, mwingine hatua ya mbele kidogo, mwingine ya mbele kidogo. Mnapokutanika pamoja tunasaidiana. Hata yule aliyokuwa na hatua ndogo zaidi ananyanyuka, anaanza kusonga mbele, lakini lazima tukutanike pamoja. Na ndio maana leo pia tutatoa fursa ya watu watakayoamua kwa dhati kabisa kuanza maisha yao na Yesu. Lazima tutoe nafasi ya namna hiyo. Ndio tunamaliza leo. Lazima tutoe nafasi ya namna hiyo. Yesu anataka avune, na mavuno yake ni wewe, na wewe ndo anakutegemea. Kesho utasimama hapa na kipaza sauti utahubiri Injili, na wewe ndo anakusubiria kwa sababu ufanye kazi yake. Na uko hapa kati yetu hapa kuna watu wa kusifu na kuabudu wamo humo ndani, kuna wainjilisti, kuna walimu, kuna watu wa deliverance wamo katikati yetu humo wamo. Mwambie mwenzio, hao ndio wewe. Wewe wamo. Lakini kujigundua kwake, ukirudi kwenye madarasa utaanza kuzielewa hizi karama ambazo umepewa ndani yako, na zitaenda kujidhihirisha kwa namna ya kipekee sana. Sawa wana wa Mungu. Ngoja niwape ka story kidogo hapa, alafu tutaongoza sala ya toba hapo hapo, sio maana hapa leo kuna habari. Anyway, ngoja niwape kistori kidogo. Nakumbuka wakati nimeanza safari yangu ya kiroho katika kuendelea kujifunza, nilienda kwenye chuo fulani kinaitwa Agape, chuo cha ufuasi, chuo cha Biblia ufuasi na uenezaji Injili. Iko chuo nilisoma miezi mitatu, kilikuwa kina kozi ya uinjilishaji mwaka 2006. Wakati nimeenda katika iko chuo kujifunza kusoma, tulikuwa wanafunzi zaidi ya nafikiri tulikuwa kama wanafunzi 30. Sasa tulipokuwa kama watu 30, tukajitenga watu kama 6 ambao tulikuwa tunaamka saa 8 ya usiku mpaka saa 10 tunaomba, alafu tunaenda kulala mpaka saa 11 tunaamka tunaanza program. Program zote za chuo zilikuwa zinaisha saa 4 ya usiku. Kwa hiyo tulikuwa tukilala saa 4 ya usiku, tunalala masaa 4 mpaka saa 8. Saa 8 tunaamka tunaenda kuomba masaa 2 mpaka saa 10. Saa 10 tunarudi kulala saa 1, tunarudi. Sasa hiyo hali ilikuwa ndo endelevu. Sasa kwa sababu tuliomba mfululizo, wiki ya kwanza tulianza namna hiyo, tukaenda wiki ya pili. Unajua miili inachoka pia, na kwa sababu ya ratiba ya masomo yenyewe yalivyokuwa. Sasa darasani tukaanza kuonekana wale watu 6 tu tunasinzia sinzia. Katika darasa watu 6 tu katika watu 30 tukaonekana tunasinzia sinzia.
Walimu wakataka kujua kwa nini tunasinzia sinzia. Kwa sababu wakati mwingine umesinzia namna hii, unakuja mwalimu anakupiga bega anakuambia, "Aidan, mbona nalala?" Naamka namna hii, tuko darasani hapo. Sasa wakajiuliza walimu, hawa wanafunzi sita tu, kwa nini hao ndo mara kwa mara wanasinzia? Katika kuuliza hawakuweza kupata jibu zaidi, wakamfuata mlinzi, wakamwambia, mlinzi, tusaidie, kuna watu sita hatuelewi, huwa wanalala darasani. Je, huwa wanaamka kuomba? Kwa sababu tunajua hapa kazi ziko nyingi na watu wanalala wamechoka, masomo yako mengi. Kwa sababu hiyo kozi miezi mitatu tunasoma kozi ambayo wao walimu walisoma kwa miaka mitatu. Kwa hiyo wameiadjust, wameifanya kozi ya miezi mitatu. Jaribu kuangalia ilivyo na mchaka mchaka na mambo yalivyo mengi. Kozi ya miaka mitatu tunaisoma miezi mitatu. Sasa wakamuuliza mlinzi. Mlinzi naye akawa mwaminifu sana, akasema ni kweli hawa watu sita huwa wanakuja kuomba saa 8 mpaka saa 10. Akasema okay, sasa tutaonana nao. Wakatuita. Walipotuita wakasemaje? Sikiliza kwa hekima sana. Wakatuambia, tunajua mnampenda Yesu, ongeleni sana, kwa sababu mna moyo wa kumtafuta Mungu, hata usingizi wenu hamuujali, hata afya zenu pia wakati mwingine hamtujali, mnapenda sana kumtafuta Mungu. Lakini wakasema hivi, ni ushauri kama walimu, tunasema kitaaluma, tunasema kiafya na tunasema kiroho, kwamba kuamka saa 8 ya usiku mpaka saa 10 alafu ulale saa 1, uamke uanze program zinazofuatana fuatana mpaka saa 4 ya usiku. Wakasema mwili unachoka na mfumo wa biolojia hauwezi kubeba mzigo huo. Kwa hiyo sisi ushauri wetu ni huu, tunaomba mkimaliza hapa kipindi saa 4 muende kwenye mabweni mkalale. Alafu akamalizia kwa sentensi, tunawapenda sana. Alafu wakaondoka. Tukabakia sisi sita tunaulizana, jamani, mnasemaje? Wengine wakasema wanatupenda sana, lakini wakumbuke kwamba hii miili tumepewa na nani? Na Mungu. Biolojia ni nini? Kama tunafia kwenye madhabahu tufie hapo, tunamtafuta Mungu. Wakasema tunashukuru sana, wanatupenda, wana ushauri mzuri sana, lakini wamesahau katika kozi hii ina vita sana na shetani, na sisi maombi yetu wamejisahau kwamba tunawaombea hata wao walimu wanaolala vizuri kwenye neti, na wanafunzi wengine tunawaombea ambao wanalala vizuri kwenye neti. Wanashindwa kusahau kwamba pamoja na sisi tunaonekana kwamba tunachoka namna hiyo, lakini tunabeba mzigo wa chuo. Hawaelewi hayo. Na wakasema na sisi kwa kuendelea kuwaonea huruma na kuwapenda tuendelee kuomba saa 8 mpaka saa 10 tuendelee, kwa sababu huko ndo kuwapenda na kuwaonea huruma. Lakini tukiacha maombi tutakuwa hatuwapendi kama wao wanavyotupenda. Tukaendelea na kazi, tukabadilisha staili. Mlinzi huku sio anatuona, tukatafuta upande mwingine huku. Kimya kimya tunaanza kuomba. Saa 8 usiku tumeamka, Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako. Tunazunguka zunguka, tunaangalia kuna mlinzi. Baba, najua wewe ni mwaminifu. Tunaendelea kuomba, tunaomba, tunaomba, tunaomba. Sasa wakati tunaendelea kufanya maombi ya namna hiyo, katika bweni la wanawake wakaanza kukabwa usiku. Mara zikaanza kelele, mara nimekabwa, mara kuna kamtu kafupi kameingia huko ndani. Hey. Sasa walimu wanapewa taarifa asubuhi, alafu walimu wakasemaje? Tumekutana hivi na wanafunzi wanasemaje? Inatakiwa tuendelee na maombi kwa sababu kuna vita hapa kwenye chuo, tuendelee na maombi. Hasa wakati wanasema tuendelee na maombi, hawajui kama sisi tunaendelea, wao walituambia tulale. Tukasema sasa hivi tunajua tuendelee na maombi. Sasa sikiliza nikwambie, katika watu sita, ngoja niwaambie kitu uelewe. Katika watu sita tulikuwa tunaamka saa 8 mpaka saa 10 kuomba. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Oiso, rafiki yangu sana, nampenda. Huyo Oiso alikuwa anasema, mnisaidie kitu kimoja Aidan, mimi na uzito wa usingizi na nikiamkaga Uwaga na mawenge mawenge, yani network haishiki haraka haraka mpaka kama dakika 15 hivi, hapo akili inakaa sawa. Sasa akasema nikija mkiniamsha kama sijaamka na naitika, naomba mnisaidie, si mko sita wengi, nibebeni, beba nilaze chini hapa, afu endeleeni kuomba, nipigwe na upepo nitaamka, nikiamka nalipua moto. Na ndivyo ilikuwa namna hiyo. Kwa hiyo ukienda kuamsha, mimi ndio nilikuwa mara nyingi namwamsha. Namwamsha Didas, Didas, Didas. Unajua kitu anachoisikia, ananisikia hapo, ananiambia, nimekusikia, naamka. Alafu narudi tena nimeshajiandaa. Didas, mwambie mwenzio omba ukiamka usiku. Basi sasa sikiliza kitu kilichotokea. Tukafanya mtihani bwana. Tulipofanya mtihani wa yale masomo, sikuwa naonekana wa kulala darasani. Kwa hiyo wakajua haya ya kulala darasani yanashika mkia. Tuliowapa surprise wa kwanza mpaka wa sita ni kile kikundi chetu cha maombi. Alafu tukawaambia wengine shika mkia, shika mkia. Sio kama unaelewa. Wale waliokuwa wanatuambia kibiolojia, kisaikolojia, sio kinini, inatakiwa ulale upumzike. Walipoangalia matokeo yetu tumezikumuta 190, 190, walituangalia alafu wakasema endeleeni na Yesu wenu. Endeleeni. Walitaka kutuzuia kitu. Na ndivyo ilivyo ndugu zanguni. Mimi nataka nikwambie desturi hiyo nikaendelea nayo. Ngoja nikwambie kitu hapa, labda kitamsaidia mtu fulani. Ngoja nikwambie desturi hiyo nikaendelea nayo. Bahati nzuri mwaka 2010 nikapata nafasi ya kwenda kusoma Uganda, chuo fulani hivi. Kiko Mbarara kule. Kinaitwa Yesu Aulile. Nilipofika katika hiko chuo tukatengeneza timu yetu ya maombi pia. Watatu walikuwa Watanzania wote Watanzania, tukatengeneza timu ya maombi. Kuna eneo moja tunaita pavilion, ilikuwa ni eneo kubwa linatumika kwa mahubiri. Tukawa tunateremka huko chini. Tunaingia kuomba. Vipindi vinaisha saa 4. Sisi tukichomoka hapo na Uganda pana baridi baridi hivi. Tukichomoka saa 4 na makoti makoti yetu, tunateremka huko chini tunaenda pavilion. Tukifika hapo ni kuporomosha maombi, maombi, maombi mpaka mwili unatetemeka namna hii, baridi na kupiga meno na ngata ngata na meno, lakini unasema naitafuta mbingu, naitafuta mbingu, naitafuta mbingu. Piga maombi ya nguvu. Sikiliza nikwambie kitu kilichotokea sasa. Katika maombi tulikuwa tunayapiga, tumemaliza katika kile chuo kwa mara ya kwanza nikachaguliwa kuwa mwalimu katika kile chuo Uganda. Nimekuwa mwalimu kule Uganda. Nimepewa barua nachaguliwa kuwa mwalimu, na baki nashangaa. Nikasema nilimuuliza yule mtu wa nani? Yule mtu kiongozi wa pale katika kile chuo, nilimuuliza sifa ya mtu kuwa mwalimu au formator, wanaita formators. Sifa ya mtu kuwa mwalimu katika hiki chuo na kufundisha watu ni ipi? Akakaa akaniangalia. Hapo akasema ni Roho Mtakatifu. Unajua alinimaliza. Kuna swali jingine tena hapo? Alinimaliza. Kuna kitu nilitaka nikikwepe ambacho alikijua. Kwa sababu wale wote niliokuwa nafundisha nao wengi elimu zao zilikuwa za juu. Nimefundisha na mtu, yani mtu ambaye ana elimu ya juu sana, walikuwa wako masters, wengine degree. Nilikuwa nafundisha na watu wa masters degrees. Nilikuwa nafundisha na watu wa namna hiyo. Elimu yangu mimi nikikutajia, nilipowaambia watu nimesoma elimu ya sekondari, hata hawakuamini katika kile chuo. Huyo MC wangu wakati huo anaitwa alikuwa ni deacon. Sasa hivi ndo chaplain wa iko chuo. Alikuwa anaitwa Alexander. Alikuwa ni MC wangu wa formation ya kwanza naanza kufundisha. Yeye ndo alikuwa MC wangu. Alikuja akaniambia akasema, Aidan, bado Mungu anaendelea kunishangaza. Nikasema kwa nini? Akasema nikikuona kitu ninachopokea bado naendelea kushangazwa tu. Nikasema kwa nini? Akasema Aidan, ni kitu ninachojifunza ni hichi, kwamba sio kusoma sana ndo kuelewa mambo mengi sana. Ikiwa Mungu amekukusudia kwa position fulani, atakupeleka tu. Atakupeleka. Hata bila kuangalia vigezo vingine, utaenda tu kwa upako wake, atakustahilisha na utafanya vizuri kwa sababu yeye kakuweka. Akasema Aidan, mambo tuliyoyasoma, mimi hapa, yeye wakati huo ni deacon, anakaribia kwenda shemasi. Ni shemasi, eh? Deacon ni shemasi. Is it? Shemasi, eh? Alikuwa yeye ni shemasi.
Shemasi ameshapita mchakato wote, anakaribia, anataka kuwa padri sasa. Kozi alizosoma na mambo mengi aliyoyasoma, kuna vitu alikaa, alikuwa anaandika kitu. Siku moja akanifuata akasema, Aidan, nahitaji nipate muda na wewe. Yaani nimesoma madarasa mengi, lakini kuna kitu fulani nakiona, hili ni darasa la mbinguni. Kuna kitu fulani naona cha kimbingu mbingu, iko ndo nakitaka, nataka nikae na wewe. Ndiko ananiambia namna hiyo. Nikabaki namuogopa Mungu. Nikasema, Yesu, mimi na nini? Ni kitu gani katika nchi ya watu unanipa nafasi kubwa namna hiyo? Nakaa na jopo la walimu, tunakaa tunajadili katika mustakabali wa chuo. Natoa mawazo yangu kuendeleza chuo, chuo kinatakiwa nini kiendelee. Na shauri habari ya chuo. Mwambie mwenzio, huyu Yesu huyu. Kuna wakati fulani niliingia kwenye kikao fulani, alafu nikasema mimi sasa sijui cha kuongea. Kazi yangu nitaomba na nitanyamaza. Na ndio nikawa hivyo hivyo, mimi nanyamaza, nasema tu Yesu, naomba ulete mawazo mazuri, fikra nzuri, jaza watoto wako wafikirie kitu wanachokifanya. Naendelea kuomba. Baadaye nimetulia, naona chaplain ananitazama anasema, Aidan, hujaongea kitu. Na mimi nahitajika niongee tena. Nikaona kama wamemaliza. Ninachoongea nimemaliza tu, ndo wanasema hiki ndio tulikuwa tunakitaka. Nikasema kipi hicho? Sio kama unanielewa. Yaani nataka nikwambie kuna vitu vingine vya tofauti ajabu lazima vipikwe na Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzio, vipikwe na Roho Mtakatifu. Huko ndiko kumfuata Yesu. Wewe ukasema unamfuata Yesu, Biblia hutaki kusoma, maombi hutaki kuomba, na unasema unamfuata Yesu. Hayo mapishi Roho Mtakatifu atayapika wapi? Anataka yapike kwenye moyo wako mapishi yake. Anayaanzia wapi? Uombi, anapika nini kwako Roho Mtakatifu? Usomi neno, anapika nini kwako Roho Mtakatifu? Uendi fellowship, nini anakipika kwenye moyo wako? Zaidi unapokaa na watu wengine tofauti, wanakuambukiza hali yao. Wanakuambukiza kabisa. Ngoja nimalizie kwa sentence moja. Kuna askari mmoja, nilikuwa niko Lushoto wakati nahubiri, askari mmoja alinifuata akaniambia, mtumishi wa Mungu, naona kazi yangu na mazingira yangu ni magumu. Nampenda Yesu, lakini mimi ni askari. Kwa hiyo tunapokamata kamata watu tunachukua pesa, maisha haya yamenichosha mimi. Alafu wengine mnachukua pesa, amechoka kabisa, hana kitu. Yaani mpaka namuonea huruma, alafu mpaka analia wakati mwingine, lakini jamaa amekazania, lazima utoe hela, lazima utoe hela. Kwa anatoa hela. Akasema yaani mimi maisha haya naona kama ni maisha ya unyama, katili, siwezi. Nikasema sasa, akasema yaani nimefikiria habari ya kuacha kazi. Nikasema no, siache kazi. Tunaomba. Bwana ni mwaminifu, atakubadilisha kitengo. Utakaa kitengo kizuri tu. Tukakaa tukafanya naye maombi. Tulipomaliza naye katika maombi, akarudi kwenye section, akashangaa amepanga ofisini. Atembei na gari tena. Alipiga magoti pale ofisini akasema, Yesu umeniona. Alichoka hela za damu namna hiyo. Nyang'anya nyang'anya watu ni wizi tu. Alizichoka hela za namna hiyo. Baada ya kujua ukweli, alipokaa ofisini akapiga magoti akasema, Yesu umeniona. Bora niende mbinguni nakula na maharage yangu na mchicha na familia yangu nalizika, kuliko nataka vitu ambavyo havina maana alafu nakosa mbingu kwa ajili ya mambo haya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo usione waaskari wote wa dhambi, kuna maaskari watakatifu mpaka ni hatari. Kila eneo Mungu ameweka watakatifu wake watakayeomba na kuwasaidia wengine. Hamna eneo ambalo Mungu hajaweka walinzi. Hata eneo unaloliona lina dhambi kabisa, baya kabisa, bado kuna walinzi huko wanafanya vitu vya Mungu viende. Sio kama unaelewa?
Amina.
Kuna walinzi huko. Tumsifu Yesu Kristo. Sawa, ninatamani sasa tutoe nafasi kwa wale wanaotaka kumpa Yesu maisha. Natamani tufanye hivyo, na wiwa nifanye hivyo. Ashaz, kama kuna mmoja na daftari na peni, mtu aliye na daftari na peni atakaa karibu kabisa kutusaidia kuandikisha hawa watu. Nashuhudiwa kuna watu wanataka waanze darasa. Madarasa hapa ni lini na lini? Kuna madarasa hapa yanaendelea Jumatatu mpaka Ijumaa, madarasa ya kiroho. Siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, malezi na makuzi ya kiroho yanaendelea hapa. Lakini pia watu wametoka kwenye parokia tofauti tofauti. Katika parokia yako Tafuta kikundi cha sala karismatiki, tafuta uanze darasa, tafuta ujifunze. Ujifunze mambo haya ndugu yangu, bila kujifunza utaonewa na adui, kwa sababu maarifa yanaongezeka sawa sawa na kujifunza. Kama ujifunzi, maarifa yatakuwa madogo mno, na maarifa yakiwa madogo mno, adui akijua maarifa yako ya kiroho ni madogo sana, atajua maeneo ya kukupiga kirahisi tu, kwa sababu huna maarifa katika hayo maeneo. Kwa hiyo maarifa yako ya kiroho yakiwa makubwa, hata adui anajipanga, anajiuliza nitamuingia wapi? Huku anajua, huku anajua, huku anajua kunipangua, huku anajua kunizuia, huyu mtu namuingia wapi? Maarifa ya kiroho, maarifa ya kiroho lazima yaongezeke ili uweze kuishi vizuri imani yako. Basi naomba nitoe mwaliko, utasimama hapo ulipo tu, ikiwa unawiwa huko ndani na vitu vinne unavitamani hivi. Kwanza, unataka kumfuata Yesu, unataka. Na pili, uko tayari kujikana,